Imepigwa hodi, muko ukumbini. Mazoea imezoeleka kwamba labda mwanamke anakwenda kufungua mlango. Sasa tunataka kujua kwamba nani ambaye ende akaitikie yule mlango. Kama tulivyokwisha kusema, rijalu qawwamuna ala nisa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Akasema kwamba arrajulu ra'in fi ahli baitihi, mwanamme kwamba ni mchungaji kwa watu wapi? Wa nyumbani kwake. Kwa hiyo ikipigwa hodi, mume yuko pale, mume ndo anatakana anyanyuke ende akafanye nini? Akafungue ule mlango, na anaruhusika vile vile kumuuliza nani? Sijui umefahamu? Anaruhusika kumuuliza nani wewe? Akasema mie ni mtu fulani. Kwa hiyo atakwenda atamfungulia. Lakini akitoa ruhusa yeye mume labda amejisikia kuchoka, amejisikia labda kuwa mvivu mvivu kidogo kutokana na machofu ambayo alikuwa yamempata kwa shughuli ambazo alikuwa yuko nazo, akamwambia mke wake, hebu nenda kamsikilize, lakini kabla hujafungua mlango muulize nani. Kunyanyuka atakwenda karibu na mlango pale, atamuuliza we nani unagonga? Amini mtu fulani. Mume yule mke akamwambia basi subiri kidogo. Mke anatakana arudi kwa mume wake, ambaye ni mtu fulani, vipi nimfungulie? Amfungulie. Nimefahamu? Kwa hiyo atamfungulia, atapita baada ya kupata idhini kwa mume wake. Lau kwamba mume hayupo nyumbani, yuko mke, mtu amekuja kugonga nyumbani, mke anataka anaulize wewe nani? Amie mtu fulani. Ulikuwa unasemaje? Amie nilikuwa na shida na mtu fulani ambaye ndo mume, na shida na mzee fulani, hayupo sasa hivi. Basi kuna maagizo nataka nikupatie. Maagizo hayo ya maandishi au maagizo hayo ya nini? Maagizo nataka nikwambie kitu. Kaambia basi niambie na kusikia. Hakuna haja ya kufungua mlango. Nimefahamu? Hakuna haja ya kufungua mlango. Kashaeleza jina lake, mimi ni mtu fulani, naitwa mtu fulani. Kwa hiyo akija mwambie amekuja mtu fulani, kuna jambo kadha kadha kadha, nataka afike sehemu fulani. Kwa hiyo yule mwanamke atamwambia, na maana nikimtajia mtu fulani, mtu fulani atakuwa kashafahamu. Kashafahamu. Basi haya, sio kwamba mwanamke afungue mlango kwa sababu huijui shari ya yule mwanamume ambaye alikuwa amekuja pale. Inawezekana kwa pengine akaja kwa sababu ile, lakini ana miwarai dhalika shay'un akhar, nyuma yake ana jambo lake jingine. Na hususa akionekana kwamba wale maukti kwamba hawajapata kuonekana wale maukti wale. Kwa hiyo watu wanasema kwamba sisi ili tuwaone hawa maukti twende majumbani mwao, sababu hawa wakitoka wanatoka na mashungi. Kwa hiyo twende majumbani. Kwa hiyo mtu anakwenda gonga hodi pale, akisikia sauti ya mwanamume anawezekana akakimbia. Nani wewe? Yupo jamaa. Nimefahamu? Anaweza akakimbia. Lakini akisikia mtu fulani, mie mtu wewe nani? Akisikia sauti ya mwanamke, fungua basi kwanza nikueleze, kwa sababu mimi ni mtu fulani kadha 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 kadha, lakini kwamba kuna mzigo nimepewa, kwa pengine hata na mzigo. Mzigo gani uliopewa? Amekupa nani? Yote hayo ni maswali ambayo ya kuuliza. Nimefahamu? Lakini haya katika jamii yetu ni mambo ambayo watu hawako nayo. Sasa wanawake natakana tuwaelewe katika malezi hayo, pamoja na kwamba ni jambo gumu kwa wao wanaliona wanawake, lakini kwamba walelewe hivyo mpaka manake walizoee, na jamii manake izoee hivyo, kama vile ambavyo jamii itakana izoeshwe kwamba yule mwanamume yule akishakuoa yeye ana kaka zake, wale kaka zake yule mwanamke yule wasiweke tena ukaribu kwamba huyu shemegi yake tu huyu. Baadhi ya kati ule uzembe uliokuwa mkubwa sana, mume anamwambia kaka yake au ndugu yake wa kiume, hebu nenda kamchukue shemegi yako. Simeelewa hapo? Ni jambo ambalo lilikuwa sio zuri kabisa, na sheria inasema vibaya, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhamu nini? Mautu ni mauti. Huyo shemegi ni mauti. Maneno hayo Mtume aliyasema wakati alipowatahadharisha watu, akamwambia iyyakum wadukhula ala nisa, tahadharini, tahadharini na kuingia kwa wanawake, msiingie kwa wanawake. Mtume amewakataza watu wasiingie kwa wanawake. Akaambia vipi kuhusiana na shemegi? Yeye anaruhusika kuingia kwa wanawake, akaambia shemegi ndo mauti. Simefahamu? Huyo shemegi huyo mnasema kwamba vipi shemegi? Shemegi ndo mauti. Leo watu kama shemegi zao, shemegi yako huyu. Inawezekana kaka yake au inawezekana kama rafiki yake tu. Mtu anajisikia fahari kabisa. Yaani kapita na mke wake hivi, akesha anasimama mbele za watu. Rafiki zangu vipi? Bado muko maskani hapo? Basi nimekuja na shemegi yenu, nataka muangalie mumuone. Sasa hizi ni tabia gani? Hizi si tabia za Kiislamu.
Unamaanisha na unawafungulia mlango wale rafiki zako kwamba waje nyumbani kwako, waje muone shemegi vizuri zaidi. Na watu ambao wakimaskani au sampuli kama hiyo hawataishia pale tu, watakuja siku moja nyumbani. Ah, shemegi mimi ndio yule ambaye ulionyeshwa siku moja niko maskani pale, vipi nimemkuta mtu asijamkuta? Ah, basi nilikuwa nina kiu na njaa, nikasema shemegi yangu yupo mashallah, tena anaanza kumwaga sifa pale zilikuwa nzuri nzuri, na mwanamke akimwagiwa sifa zilikuwa nzuri nzuri na vitu kama hivyo, moyo wake unalainika. Hatimaye shemegi anakula pale, akishakula naye anaweza kala vyote, tumefahamu. Na haya ni mambo ambayo yanapatikana katika jamii, anakula vyote, simefahamu, na ni mambo ambayo yanapatikana katika jamii. Lazima uchukue tahadhari hali ya juu. Ukiambiwa kwamba wewe ni msimamizi, unatakana umuhifadhi mke wako, kwa maana uhakikishe kwamba mke wako umemhifadhi katika mazingira yote. Kwanza usimweke katika mazingira karibu karibu na wanaume, kwa sababu kumweka mazingira karibu karibu na wanaume ni kumweka katika fitina ambayo ilikuwa kubwa na unahesabika kwamba wewe hujamhifadhi mke wako. Kwa hiyo lazima uchukue tahadhari katika nyanja zote hizo. Kwa hiyo anotekana kufungua mlango ni mwanamume, wakati kwamba mwanamume yupo ndani ya nyumba, au akimruhusu mke wake, basi mke wake atakwenda kufungua mlango na kumuuliza nani, kwa idhini ya mume wake. Wallahu.